Sana. Kolosai sura ya 4 mstari wa 2. Viongozi wa sifa msikae mbali tafadhali. Colossians chapter 4 verse 2. Kolosai 4:2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Haya ndio maneno ambayo Paulo anayasema. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake na watu wote tuseme amina. Nafikiri Jumatano au Alhamis, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza siku tatu za shukurani: Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mtu mmoja alinipigia simu na akisema maneno haya: hivi sasa Askofu Kaganga, mnasikiliza amri za rais na sio Roho Mtakatifu. Nilimjibu kwa upole sana ya kwamba hujui unachokisema, na Mungu aliumba na watu wengi na wewe ni mmoja wapo ambaye uliumbwa. Sasa mimi nifanye nini? Lakini nikamwambia wewe endelea kufanya kazi unayofanya. Yeye ni mfanyabiashara anauza mchele. Nikamwambia endelea kuuza mchele, acha kazi ya kutafsiri maandiko wafanye watu ambao wameisomea hiyo kazi. Biblia inasemaje kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza kuhusu mamlaka? Inasemaje? Inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza nasema everyone should obey the governing authority, mamlaka ya serikali. Kwa maana hakuna mamlaka, au kwa namna nyingine tungesema hakuna serikali isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na nani jamani? Na Mungu. Unajua Paulo hajaishia hapo. Mstari wa pili anasema maneno mazito zaidi, anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la nani? La Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Na by the way, agizo la kumshukuru Mungu hili ni baya. Kwa hiyo leo tumekuja kumshukuru Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Tunaomba tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Ninajua wapo watakaotuuliza, Watanzania mnamshukuruje Mungu wakati korona bado ipo? Nataka nikupe pointi mbili tu, alafu tumshukuru Mungu twende nyumbani. Jambo la kwanza, kumshukuru Mungu ni agizo, ni amri. Ningesema kwa lugha ya kueleweka zaidi ya moja kwa moja. Generally, thanking God is a command. Kwa ujumla, kumshukuru Mungu ni amri. Hatuna muda wa kutosha. Biblia imejaa maandiko yanayotuamrisha, sio yanayotubembeleza, sio yanayosema ukitaka fanya, usipotaka usifanye. Hapana. Mwandishi wa Zaburi 100 sura ya 4 anasema moja kwa moja, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ukisoma andiko hili halisemi tafadhali, jamani, tunaomba. Hapana, linasema ingieni malangoni mwake. Hii sasa ilikuwa ni picha ya hekaluni. Kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni Mungu, lihimidini jina lake. Anarudia tena kwenye Zaburi 106 mstari wa kwanza, anasema haleluya. Maana haleluya maana yake praise the Lord.
Bwana asifiwe, haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni agizo la Mungu. Siku moja Yesu alikuwa anapita na msafara wake mahali fulani, na ghafla akasikia sauti za watu wakisema, "E Yesu mwana wa Daudi, uturehemu." Watu hawa walikuwa ni wakoma 10. Luka anatoa taarifa kwenye sura ile ya 17, Yesu akawasogelea na baadaye akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Unaweza usielewe uzito wa lile nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kama hutajua ya kwamba ukoma kwenye Agano la Kale ilihesabika ni laana, na makuhani pekee ndio walioruhusiwa kutoa tamko ukionekana unabaka au kuna kauvimbe kokote au ngozi imebadilika rangi, wanakuchukua wanakupeleka kwa kuhani. Kuhani na wenzake anakuchunguza na baadaye akitamka ya kwamba hili pigo ni ukoma. Kutoka pale, jambo la kwanza, unatakiwa kuvaa nguo za hovyo hovyo, unatakiwa kujifunika uso wako, unatakiwa kusema kila unapopita, mimi nina ukoma, mimi nina ukoma, mimi nina ukoma, mimi nimelaaniwa, mimi nimelaaniwa. Wengi walikufa huko porini kwa sababu watu walipowapelekea chakula walipeleka kwenye mabakuli mabovu na wakayaacha huko. So many people died, wengi walikufa huko. Hawa wakoma 10, na ndio maana ukisoma ile Injili ya Luka inasema walipokuwa mbali, kwa sababu hawakuruhusiwa kusogeleana na watu. Walipokuwa mbali wakapaza sauti, wasingeweza kumsogelea Yesu, lakini sauti zao zingeweza kufika. Kwa jinsi ya mwili hatuwezi kumsogelea Mungu, lakini sauti zetu za maombi zinafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu anasema ni manukato mazuri. Kwa hiyo alipoambia mkajionyeshe kwa makuhani, njiani lazima walipata shida sana. Tunakwendaje kwa makuhani? Maana walikuwa bado hawajapona. Sio kwamba aliwaponya halafu akawaambia nendeni kwa makuhani. Walikuwa bado wakoma, lakini wakajitia moyo, wakaendelea na safari. Si kwamba walikuwa wamepona, lakini wakalitii neno la Bwana. Sio kwamba korona imekwisha kuondoka, lakini tunalitii neno la Bwana, na kadri tunapolitii neno la Bwana, huko njiani tutakutana na muujiza wetu. Hivi unanielewa? Mtu mmoja anayenielewa apige kelele aseme haleluya. Ghafla walipokuwa njiani, mmoja akaanza kusema, I say something, kuna kitu kimetokea. Vidole vikaanza kunyooka. Ghafla wakapona wote 10, lakini 9 wakaendelea safari zao. Mmoja akarudi kumshukuru Yesu mponyaji wake. Ndipo Yesu anasema katika Luka ile sura ya 17 mstari wa 17, anasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Wako wapi wale 9? Na mstari wa 18 anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kumshukuru Mungu ni zaidi ya agizo la rais, ni agizo la Mungu, ni shauku ya Mungu, ni matakwa ya Mungu, ni amri ya Mungu. Tunamtii Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini Mungu anatutaka tumtii? Moja, mwanadamu pasipo na moyo wa shukurani anakuwa mbinafsi, anakuwa jeuri. Kwa Kiingereza wanasema arrogant. Without gratitude we become arrogant and self-centered. Pasipo na shukrani tunakuwa jeuri. Mbili, tunaanza Kuamini ya kwamba kila kilichotokea ni jitihada yetu, ni elimu yetu, ni kazi yetu, ni fedha tulizo nazo, ni teknolojia. Tatu, baadaye unaanza kujiabudu wewe mwenyewe, unaanza kuabudu vitu, fedha, watu. Ugonjwa huu wa corona ni janga, ni balaa, umeharibu maisha ya watu, umeharibu uchumi wa nchi, umeharibu hata namna ya maisha yetu. Hatuwezi kusalimiana kwa mikono tena, hatuwezi kuzikana kwa heshima kama tulivyokuwa tunazikana zamani. Hata harusi sasa zimekuwa ni harusi za namna ambayo hatujawahi kuiona. Maana unatakiwa baba bwana harusi huko akae bwana, yani everything has been ruined, imeharibu kila kitu, na ndio maana tunaukataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi, ugonjwa huu umetufundisha somo kuu sana wote, ya kwamba tuwe matajiri au tuwe masikini, tuwe tumesoma au hatukusoma, tuwe na vifaa vya tiba vya hali ya juu sana au hatuna, wote tuko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Ugonjwa umetufundisha adabu. Kabla ya ugonjwa huu watu walikuwa wakiugua, wenye fedha wanachukua hela wanakwenda zao Ulaya, lakini ugonjwa huu wote wanatibiwa the same place. Wote yani ni kama Mungu alikuwa amekaa anawaangalia wanadamu, anasema hebu angalieni mnasumbuka na kakitu ka virus. You have no answer. Tumeona kwa mara ya kwanza kwenye nchi ambazo walikuwa hata wanasema Mungu hayupo, walipiga magoti barabarani hadharani wakisema kila kitu kimeshindwa, tunakutegemea wewe tu Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza kumpigia Jehova makofi makubwa sana. Ni kweli kabisa, Mama Bill Gates alitamka ya kwamba I see the dead bodies all over the streets of Africa because they don't have technology, because they don't have money, they don't have proper health facilities. Akasema ninaona miili maiti zikisambaa kwenye mitaa ya Afrika kwa sababu hawana fedha, hawana teknolojia, hawana mifumo mizuri ya afya. Kwa hiyo akasema ninaona ni maiti zikitapakaa. Lakini mhubiri mmoja wa Nigeria akasema Africa will shock the world, Afrika itaishangaza dunia. Ni kweli hatuna fedha na dhahabu, lakini tunalo jina la Yesu. Tunalo jina la Yesu. Nasema tunalo jina la Yesu. Nasema tunalo jina la Yesu. Na kila mtu ajue ya kwamba Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Hatuko hapa kwa sababu tuna akili sana, hatuko hapa kwa sababu ni maalum sana, hatuko hapa kwa sababu teknolojia yetu iko juu sana. Tuko hapa kwa sababu pamoja na sayansi tulimwamini Bwana, tulimtumainia Bwana, tulimlilia Bwana, tulimuomba Bwana. Jana, is it jana au juzi, Rais Donald Trump akatangaza ya kwamba makanisa yafunguliwe, watu waende wapi? Makanisani wakamuombe Mungu. Akasema jamani, Yesu, tumejaribu teknolojia zote, hii kitu bado ipo, twendeni tukamuombe Mungu. Haleluya.
Wako waliotubeza Tanzania, wako waliombeza rais wetu, lakini leo hii dunia inaungana na Tanzania ya kwamba lockdown haikuwa solution. Lockdown haikuwa solution. Jamani, amina watu wa Bwana. Solution ilikuwa pamoja na kufuata taratibu zote za afya ni kumtumainia Bwana, ni kumtumainia Bwana. Amtumainiaye Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika kamwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ategemeaye teolojia, ategemeaye teknolojia, ategemeaye sayansi, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule. Heri yule mtu asemaye ya kwamba yuko Bwana pamoja na Bwana. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha. Nilisema hapo Watanzania, acheni siasa, tumtumainie ni Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kumshukuru Mungu. Mungu anatuagiza. Lakini sababu ya pili inafanana na hiyo, ni kwamba Mungu anatuagiza tumshukuru yeye wakati wote. Watu watasema mbona corona bado ipo, kwa nini mumshukuru Mungu? Lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba Paulo kwa mfano wenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Mungu anasema kupitia huo waraka, anasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona, kumshukuru Mungu sio tu agizo ambalo linatutaka tumshukuru wakati mambo yanapokuwa shwari. Na by the way, kama tutataka tumshukuru Mungu wakati kila kitu kiko sawasawa, haitakaa itokee tumshukuru Mungu kamwe, kwa sababu malaria bado ipo na inaendelea kuua watu. Kansa, ukienda Ocean Road pale bado ipo. Mamia ya Watanzania wenzetu na watu duniani wanakufa kwa saratani. Kisukari bado kipo kinaendelea kuua. Pressure bado ipo inaendelea, typhoid bado ipo inaendelea kuua. Kwa hiyo kama tutasema tusubiri mpaka kila kitu kiko sawasawa, haitakaa kamwe itokee tumshukuru Mungu. Hata kwenye maisha yako sio kila kitu kiko sawa, hata kwenye ndoa yako sio kila kitu kiko sawa, hata kwenye kazi yako si kila kitu kiko sawa, hata kwenye biashara yako najua si kila kitu kiko sawa. Lakini Paulo Mungu anamtumia, anasema mshukuruni Bwana katika kila jambo. Hallelujah. In everything. Yaani tafsiri moja ya Kiingereza anasema hivi, thank God no matter what happens. Mshukuru Mungu bila kujali nini kinatokea. This is the way God wants you. Hivi ndivyo Mungu anakutaka wewe, who belong to Christ Jesus, ambaye ni mali ya Kristo Yesu. Unajua wakati mwingine ni rahisi sana kumshukuru Mungu wakati mambo yanaenda vizuri, si ndio? Lakini agizo hili ni kana kwamba Mungu anatutaka tumshukuru hata wakati biashara zimecollapse. Tumshukuru hata wakati mambo magumu yametokea kwenye maisha yetu. Maana kila jambo, maana yake ni kila jambo. Everything. Liwe gumu, mshukuru Mungu. Liwe la kuumiza, mshukuru Mungu. Sasa ndipo ambapo inaanza kuleta shida, na ndipo ambapo watu wengine wanachanganyikiwa, na ndio umuhimu wa theolojia unaanzia hapo. Watu ambao Mungu amewasaidia kukaa miaka mingi kulichimbua hili neno. Wako watu wanapuuza theology, wako watu wanabeza. Ndipo maneno mawili rahisi sana, for and in, yaani kwa na katika, yanaleta tofauti. Mungu hasemi ya kwamba umshukuru kwa ajili ya mabaya yaliyotokea.
Hasemi ya kwamba ukae na kusema Mungu asante sana kwa kuibiwa. Nilikuwa na mbwa wangu wawili wazuri sana wakubwa, aisee wameibiwa. Yaani watu wanaiba mpaka mbwa, yaani mlinzi kaibiwa. Wameibiwa bwana. Nilikuwa na dume mzuri, nikanunua na jike mzuri kwa hela nyingi. Mbwa anauzwa ghali unajua. Bwana sisi wakaibiwa, yani tunaamka asubuhi mbwa hawapo. Sasa nikawa namwambia rafiki yangu mmoja, namwambia bwana mbwa wangu ameibiwa. Wakasema Kaganga wewe muhehe, wameibiwa kweli au umechinja? Yaani unajua utani mwingine. Yaani nikacheka, lakini kama mshale uliingia hivi tu. Mungu hasemi ndoa yako imevunjika uende kanisani useme asante Mungu na kushukuru kwa kuwa ndoa yangu imevunjika. Na kushukuru Mungu kwa kuwa nimefiwa. No. No. Mungu anachokisema tumshukuru yeye licha ya maumivu tunayoyapitia kwa wakati ule, licha ya uchungu tunaopitia katika wakati ule, licha ya ugumu unaopitia. Focus inakuwa sio tatizo, focus inakuwa sio yale maumivu, focus inakuwa ni Mungu, ya kwamba licha hili limetokea bado Mungu ni mwema. Jamani, amina watu wa Bwana. Bado Mungu ni nani? Ni mwema. Ningesema kwa Kiingereza, God is asking to be thankful to him despite the problems. Yaani unachotaka kusema Mungu, licha ya kwamba hili limetokea, lakini bado ninakuamini wewe. Jennifer Mgendi amefiwa na mume wake. Aliandikaje kwenye social status yake? Akasema, Mungu, naomba unisaidie nisije nikakukufuru. Hasemi asante kwa sababu mume wangu ameondoka. Nimempigia, she's in pain. Yaani ameumia kweli kweli. Lakini akanambia, Baba Askofu, niombee nisimkufuru Mungu. Hata katika hili niuone wema wa Mungu, hata katika hili nizione fadhila za Mungu, hata katika hili niuone upendo wa Mungu. Mnaelewa tofauti hiyo, eh? He is asking us not to let disappointments, failures, losses and hurts keep us from being thankful to him. Yaani Mungu anachosema, yale mambo ya kuvunja moyo, kushindwa, hasara, maumivu yasituondoe katika kuona wema wa Bwana. Na ndio maana Daudi hata alipopitia mambo magumu anasema hivi, usifiwe Bwana, maana fadhili zako zinadumu milele. Hazipotei. Yani wema wa Mungu haubadiliki hata wakati unapitia kwenye tatizo, hata wakati unapitia kwenye magumu. He's asking us to dwell on his promises. Anatuomba tukae katika ahadi zake. Unajua, unapomshukuru Mungu hata wakati jambo unalolitarajia halijatokea, hiyo ni imani ya juu sana. Ni kama wale wakoma ambao walisema ni bado hatujapona, lakini Yesu tunakwenda. Jamani, amina watu wa Bwana. Siku moja Daniel, watu wakawa hawampendi kwa sababu ya imani yake, wakafanya mpango wa kumwangamiza. Wakaenda wakamshawishi mfalme, wakamwambia mfalme, toa tamko, miezi mitatu asiwepo mwanadamu yoyote kwenye nchi yako ambaye atamuomba Mungu yeyote. Miezi mitatu. Kwa wapagani hiyo halikuwa tatizo, miezi mitatu kukaa bila kumwomba Mungu yote, maana agizo lilikuwa asiombwe Mungu yeyote.
Hawa walimstadi Danieli na wenzake ya kwamba hawa jamaa kila siku walikuwa wanaomba mara tatu, ilikuwa ni lazima waombe mara tatu, wageuke waelekee Yerusalemu. Kwa hiyo akasema tunajua Daudi atajikwaa katika hili. Taarifa zikafika kwa Daudi. Daniel alifanya nini? Sura ya 6 mstari wa 10 kitabu cha Daniel inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, ya kwamba mtu yoyote ambaye atamwomba Mungu katika hizi siku ambazo agizo la mfalme limeagizwa, adhabu yake atakamatwa na kutupwa kwenye tundu la simba. Na mfalme akatia muhuri na pete yake. Mapete yale makubwa ya wafalme yalikuwa pia ndio muhuri wao. Kwa hiyo signature, ile muhuri ya ufalme alikuwa anatembea nayo mfalme kwenye kidole chake, ilikuwa sio rahisi kufoji, ilikuwa anavalishwa ile na ndio hiyo hiyo ina muhuri wake. Kwa hiyo akipiga muhuri na ile pete yake, na kwa sheria ya Waamedi na Waajemi ilikuwa ni sheria ambayo haibadiliki. Mfalme akishatamka ametamka, hakuna tena kutangua. Mfalme akisema amesema. Na Danieli akijua hilo limeshatiwa muhuri, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Kwa nini kukabili Yerusalemu? Wakati huo, na ninaamini hata sasa, Wayahudi